Kisai ni kama ububu unataka kumuota, maana siri zake zote na matendo yake ya kiharifu yanaenda kuanikwa kama godoro la mkojo. But ujio wa Nora katika eneo hilo la home kwao ni dalili tosha kuwa tayari KP ameshafanya mazungumzo na Mr. IT na kuweza kumalizana naye, hatimaye akarejea kwa Nora na kumpasha baadhi ya taarifa. And kwa mujibu wa game, nina hakika Mr. IT amepangwa na Madam Sheila Kipenzi juu ya game iliyopo, na huenda Mr. IT kasimama upande wa team KP ili kunusuru jahazi. Ila huyu nesi nimemchunguza zaidi ya mara 6, nimegundua kuwa hizi taarifa ambazo anazibeba ama kuzikusanya ni dhahiri kabisa katumwa na Madam Sheila Kipenzi. Je, matumizi ya taarifa hizo ni yapi? Huoni kama hapo mbele kunaweza ibuka mgogoro mzito baina ya Nora na Zebu pamoja na Nora na KP? Unaweza usinielewe haraka haraka, ila lipachike kwa hedi jambo hilo, nitakusafisha ubongo hapo mbele. Just relax, tuanzie hapa kufahamu machache kuhusu next episode. Japo nina mashaka fulani hivi, Kisai anao uwezekano mkubwa wa kumpigia simu Suraj ili aweze kumpeleka Mr. IT mbinguni, kwa maana ya kumuua, kwa mlengo mkubwa wa kutokomeza ushahidi ambao anao juu ya mipango kadhaa ambayo wamewahi kuipanga. Na msukumo mkubwa wa Kisai juu ya hili ni kudhani labda kwa kuwa ametambua hilo basi kuna mengine hajui. Bahati mbaya kila kitu kipo wazi. Je, unadhani usalama wa Mr. IT upo wapi kwa sasa? Japo kwa kuwa Madam Sheila yupo na Kipenzi michongo mizito, hakuna wa kutekwa hapa wala kuuawa, labda tu Mr. IT arubuniwe tena na Kisai kwa kusema hiyo ni game na mimi niliwatuma wamteke Nora ili nimnase KP ama nifanikishe KP kufika eneo ulipo ili uweze kumnasa. Sijui kama nielewa hapo. Sasa kibaya zaidi ni pale ambapo mipango ya Sheila na KP iwe wazi na kupata upenyo kidogo. Je, hakuna uhatari hapo? Yaani Mr. IT atambue mipango iliyopo kwa upande wa KP na Sheila halafu aipenyeze moja kwa moja kwa Kisai. Japo kwa akili za Madam Sheila Kipenzi, nina hakika hawezi mzamisha Mr. IT kwenye game nzito pasipo kutuliza akili zao. Sawa, eh? Hapo lazima watumie bongo zao vyema ili kushirikiana na Mr. IT. So for this time game inahamia kwa Kisai, Opiche na joka wake, ila hawa jamaa kuna namna wanakula vitasa we kiasi ambacho naomba nafasi ya kuigiza nisiwe bodyguard. We dunia naipenda. Anyway, tukuje kwa hoja ya Madam Nesi. Mpango wa mahojiano yake tayari nimeshakujuza kuwa Madam Sheila Kipenzi ndiye anahusika kumpa dili Nesi aweze kumlaghai Mzee Likoma na hatimaye kusanuka au kusanua kila kitu kuhusu tukio lake la kuwekewa sumu kwa chakula. Sasa kama Sheila atatambua kuwa Zebu ndiye anayehusika na ishu ya kumwekea sumu KP kwa kupitia Nora, maana yake imani na majukumu ya kumsaidia Zebu yapo katika pande mbili. Moja, umakini unaweza kuongezeka zaidi kwa sababu ya uaminifu wa Zebu kama ameweza kumpa sumu mtu aliyemchukia. Je, punde akiambiwa mtu huyo ambaye ulitaka kumuua ndiye ambaye anashiriki katika harakati za kutokomeza uhasama wa Kisai, je, Zebu atakuwa tayari? Pili, kama unakumbuka nilikujuza kuwa huenda kukatokea malumbano kadhaa kati ya KP na Nora and Nora na Zebu kupitia picha na sauti za ushahidi wa Mzee Likoma kuwa kupitia chakula ambacho Nora alileta basi Zebu anahusika kumwekea sumu. Je, kama akili nzito isipotumika kutambua namna ya kuutumia mwongozo wa ushahidi huo, mambo yataeleweka kweli? Muda huo huenda Nora akawa amejuzwa na KP mambo kadhaa, ikiwemo akifika kwa Zebu aseme kweli kuwa Kisai ndiye aliyemteka au amjuze kuwa aliyeniteka sio Kisai ila ni mtu back asiyejulikana na kunisaidia amenisaidia mtu fulani, ili Zebu aanze kumjuza baadhi ya mambo ili mipango ya Nora na KP ikae swadakta. Nadhani mpaka hapo ubongo umepata maarifa fulani hivi, si ndio? Safi. Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya Plan B series. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino Mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical Review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, but usijali Timothy, nipo hapa, nitakusafisha ubongo na kukunoa ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Hakika Nora nimeanza kumpa maua yake ya kule kwa last card, si aliitwa Agent XXX. Sasa huku nampa jina tumuite jasusi AAA. Huyu ni mnoma sana. Hakika Kisai atajuta, anafanya mipango yake yote kuwa matope. Harakati za Sheila kipenzi nazipa saluti. Huyu madam sio wa kawaida, kompyuta zikiamka zinalia, tusamee Sheila, unatubonya sana. Ui. KP bana ananichekesha sana. Akipata mwanya wa kumuonea mtu anamuonea kwa madaha makubwa sana, ila kikiwa kinamramba au kikiwa kinakaribia kumramba lazima utamwona mpuli. Haya bana. Ila nimepata mashaka fulani hivi, huyu polisi na Kisai si marafiki, na ndiye aliyemtoa KP kipindi cha kuhusishwa na kesi au kupakaziwa kesi ya mauaji ya mama yake, si ndio? Sasa leo mbona Kisai yupo mwoga kama mtu anayeoga nje? Hapa napata mashaka fulani hivi. Kuna kitu hakipo sawa. Opiche na mwenzake Joka wanapasua mbavu zangu. Ukiwaona kwa kazini suti nyeusi safi, ukirudi home ni mwendo wa kutupia vitenge vya wake zao huku ukikandwa taratibu kupunguza maumivu. Finally I'm back again kuwasafisha ubongo kwa series ya Plan B, ila nijuze mtazamo wako juu ya plani za Kisai. Anaweza tumia mbinu gani nyingine ili kujinasua na kuenea kwa taarifa zake za ujambazi? Na je, vipi kuhusu Opiche na Joka? Nini kinafuata kama sio kipigo mdundiko? Hawa jamaa wana hatari sana. Hey, Don Kisai ni mnoma, ni anapiga. Drop comment yako, wanafamilia wa Kibox Media watambue hoja zako, wakupe like na kukujibu panapo swali kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.